Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Zangu waandishi wa habari, nimeona niwaite niwaambie jambo ambalo nimeona ni vyema likaifikia jamii na jamii nayo ikajua kulikoni. Ilikuwa ni swala la kuuawa kwa jambazi mmoja na kupatikana silaha moja aina bastola aina ya Chinese. Taarifa yenyewe ni kwamba jambazi mmoja aliuawa na kukutwa na bastola moja aina ya Chinese yenye namba TZCAR 43013 ikiwa na risasi 8 ndani ya magazine. Tukio lenyewe ni kwamba tarehe 6 mwezi wa 9 2019 saa 5 asubuhi maeneo ya Mazuru Mbezi mwisho, Padri Sunil Kishore kwa jina jingine Menezes, ana miaka 34, huyu ni Mhindi Mkristo ambaye ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto wa Yesu iliyopo Mazuru Mbezi mwisho, akiwa na gari lake lenye namba za usajili T 543 AYQ Toyota Hilux, akitokea ofisini kwake na kwenda benki CRDB tawi la Mbezi kwa ajili ya kufanya malipo. Na baada ya kumaliza shughuli za hapo CRDB alipitia NMB Bank tawi la Mbezi, na baada ya kumaliza shughuli za kibenki alirejea ofisini kwake ikiwa hiyo ni saa 6 na dakika 20. Na alipofika ofisini kwake akisubiri kufunguliwa geti na mlinzi, ghafla ilifika pikipiki moja aina ya Boxer nyeusi ikiwa na watu wawili wanaume na kumweka chini ya ulinzi, huku akimwelekezea bastola padri huyo na kumwamuru atoe fedha zote, na yeye kuhofia usalama wake aliwakabidhi begi, na watu hao walichukua begi na kujiandaa kuondoka wakijua begi lile lilikuwa na fedha. Lakini tukumbuke kwamba padre huyo alikuwa benki kupeleka mawasilisho, kupeleka pesa na sio kuchukua. Kwa hiyo ni begi lile tunachojua ni kwamba alikuwa na kitu chochote. Lakini jambo zuri ambalo limeonekana limetekelezeka saa ile ni kwamba ghafla mlinzi wa kampuni ya ulinzi ya Jatu Security afahamikaye kwa jina moja la Charles akiwa na silaha ya shotgun aina ya shotgun Greener alifungua geti na kuwarushia risasi majambazi yao na kufanikiwa kumpiga jambazi mmoja risasi na ambaye alifia hapo hapo kwenye eneo la tukio. Jambazi huyo alifahamika kwa jina la Alois Paulo Tarimo, ana miaka 49, huyu ni Mchaga huyu. Alipopekuliwa alikutwa na silaha ndogo, bastola aina ya Chinese iliyokuwa na risasi 8 kwenye magazine na simu ndogo mbili za Itel, Bontel na Itel na leseni ya udereva pamoja na pikipiki Boxer nyeusi ambayo walishindwa kuweza kuichukua na kukimbia. Otherwise yule mmoja alitoroka, lakini nikiamini risasi kwa sababu ni barisa, yawezekana zimemgusagusa mahali, huku tukiendelea kufuatilia kujua atakuwa amekimbilia wapi. Upelelezi unaendelea, lakini boksi na mwili wa marehemu tumeuhifadhi, boksi imehifadhiwa, boxer imehifadhiwa kituo cha polisi kwa ajili ya upelelezi na mwili wa marehemu hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya utambuzi. Jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni linaendelea kumsaka jambazi aliyetoroka eneo la tukio. Ninachotaka niseme kwenye hili kwa ndugu zangu wananchi wa Kinondoni na mahali pengine pote ambako wananiona, kwa wale ndugu zetu ambao wanamiliki silaha kihalali na wana hakika ya kwamba kuna jambazi amefika na ana bunduki na anataka kupora mali kwa nguvu, basi zile silaha ndio wakati wake wa kuzitumia, wasitumie. Ikishindikana kutumia risasi kujeruhi miguu, basi anaweza akafanya namna yote ile ya kuhakikisha kwamba mtu anakamatwa na bunduki yake kabla hajaitumia na kabla hajatoroka. Lakini haipendezi eti umemilikishwa bunduki halafu una bunduki, jambazi anafika kwenye eneo halafu wewe unakimbia. Hauna maana na huna sababu ya kumiliki hiyo silaha. Hiyo silaha ni kwa ajili ya kukulinda wewe na wengine na mali zako wewe na za wengine pia. Pale unapoona kuna jambo ambalo limetokea, Jambazi anataka kumiliki au kuchukua mali ya mtu kwa nguvu kwa kutumia bunduki ambayo ni kinyume na nini? Na sheria za nchi hii. Kwa hiyo niwashauri tu ndugu zangu wananchi kwamba pale inapotokea kwamba kuna jambazi na wewe una bunduki, basi tumia akili za kuona namna gani uweze kukabiliana na jambazi huyo. Mtandike risasi, hakuna atakaye kulaumu. Hakuna atakaye kulaumu. Na bunduki yake uichukue tuikute. Tukikuta na mwili hakuna tatizo lolote. Huyo ni jambazi na analotakiwa, alilotakiwa na alichokitaka kufanyiwa ndio hicho ambacho anastahili kupewa. Hicho ndicho alichostahili kupewa. Lakini kulikuwa na tukio jingine dogo ambalo na lenyewe lilileta taharuki hapo tarehe 5 mwezi wa 9. Kijana mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Kelvin Frederick, ana miaka 22, huyu ni Mchaga, mkazi wa Kimara Korogwe. Huyu alizua taharuki kwenye basi la mwendokasi tarehe 5 mwezi wa 9 2019 saa 1:30 asubuhi, gari inayotokea Kimara kuelekea Kivukoni, akipiga yowe kwamba basi linawaka moto, tukizingatia pale nyuma kuna basi liliwaka moto pale Kimara. Kijana huyu alizua taharuki, ilibidi watu wabomoe madirisha, milango, vioo vile, ili kila mmoja atoke kujinusuru na moto ambao walifikiri kauli ya yowe iliyotolewa na kijana huyu ni ya kweli, kumbe alikuwa anadanganya. Jambo hili halikuweza kuishia hapo. Kwa kufanya vile, kijana huyu alikuwa amevunja sheria za nchi hii kwa kuharibu mali, kusababisha kuharibu mali, na hivi tumeshakamata na kupeleka mahakamani ili akakumbane na mkono wa nini? Mkono wa sheria. Ndugu zangu, haya ndio kwa kifupi nimeona niwaite niwaambie, na kwamba watu waache kuropoka ropoka. Zilizungumzwe jambo ambalo ni la hatari la kweli, ili pale inapokuwa kuna sababu ya kuchukua tahadhari, basi watu wachukue tahadhari vile inafaa, lakini sio kutishatisha watu kwa kusababishia majeruhi. Unaweza ukafanya watu wakauana, wakavunja miguu, watu wakafa kwa sababu ya kuwatia taharuki ambayo haikuwa na sababu ya kufanyiwa vile, kwa sababu unatoa taarifa ambazo hazina ukweli. Haya ndugu zangu waandishi, ndio nimeona nije niwaite niwaambie, lakini pia na wananchi wapate haya na wenyewe wayajue. Asanteni.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko, Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.